E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na hii video ya Juma Jux pamoja na mkewe Priscilla. Juma Lokole bwana akaweza kuiposti hapa. Walikuwa wametulia zao bwana sehemu fulani wanakula zao raha za dunia. Penzi lao liko hivi, liko moto kweli kweli. Juma Lokole bwana ameposti hii video na kusema kwamba bibi na bwana kupumzika kwao ni mpaka vita ya tatu ya Urusi tena. Anasema wanahekaheka kila siku, sijui wanaelekea wapi sasa hivi. Na kwenye comment section huyu akaja akasema asa kila siku hivyo si watachokana mapema. Anasema kwamba du, ole wake Mnaija yoyote yule aguse komenti yangu. Huyu akaja akasema kwamba wako huku Kanairo wamefika salama. Huyu akasema pia kwamba waache bwana watu wale raha, maana wanajua jinsi ya kuzitafuta, maana sie wengine utafutaji shida bado, mara kodi, mara umeme, mara maji yani mwisho hata chipsi kavu kununua unashindwa. Huyu akasema pia kwamba ila huyu dem bwana ni mbaya. Huyu akaja akasema pia kwamba nao wamezidi bwana, au ni wivu wangu tu, kwa sababu kwamba kumbe Priscilla ni wa kawaida hivi, ila ni kazuri. Kwa sababu kwamba Priscilla ni mzuri, sema watu wivu tu. Kwa sababu kwamba sasa hivi utanyimwa kadi ya birthday baby shower. Endelea kuwa na kamdomo Juma Lokole. Juma Lokole, naomba tuachie hii kapo tafadhali. Juma, na wewe inakuhusu nini? Au umetamani Priscilla anavyodekezwa ulitaka uwe wewe nini? Kwa sababu kwamba nasemaje, love lives here. Hayo meno rudi ndani, kwamba haya meno rudi ndani, utakufa ganzi. Kwa sababu kwamba ndio maisha ya ustaa yanafaa hivi. Kwa sababu kwamba yote 9 10 Eliza, kwamba yote 9 10 eleza maliza kusoma. Huyu akaja akasema kwamba Juma kanenepa hadi mdomo. Huyu akasema pia kwamba waache wenzio bwana wanapendana. Huyu akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema Kazilo Nyamwiza, ana maana gani huyo? Mtu na mwenza wake so nice. Kwa sababu kwamba wow, so amazing. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa kama babu wa kufikia wa binti ndo kaandaa show ya bosi wako na mkwewe huko kwamba na mkwewe huko Mambele na akawapeleka wa Nigeria wenzia kusapoti show. Si ukubali tu kwamba mtonyo sio shida kwa binti, acha aenjoy na mume wake. So ndo hivyo, hizo ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.